Naitwa Zuhura Selemani Kitenge, ni mkazi wa hapa kijiji cha Ilala. Changamoto ya maji, yani tunayoumia ni akina mama. Kama hivi leo tangu turudi shambani hatujala, hatujui tutakulaje, nguo chafu, hata wanafunzi ukienda kuangalia mazingira yao si mazuri, lakini changamoto ya maji tunashindwa kufanya miradi kupitia changamoto ya maji. Kisima tunacho, Amref wamekuja kuchimba kisima, tukawahi kutumia maji tangu 13 hadi leo hawajaonekana.
Mohamed Salmu Mndonde ni mkazi wa kijiji cha Ilala. Kweli swala la maji kwa kijiji cha Ilala tunateseka kwa muda mrefu sana. Huko nyuma huko tumepata shida, watu wa serikali kuja kutafiti, kwa kila wanapotafiti mafanikio hakuna. Watu wa Amref walipokuja, maana yake kuna sehemu walipotafiti kawa mafanikio yapo, maji walikutana nayo. Kwa hiyo baada ya kuchimba kwa mradi ule kumekamilika, ametuwekea sola na miundombinu mingine, ikafanikiwa kunywa maji kupitia kisima kile. Lakini mwisho wa siku kutegemea na mfumo wenyewe wa sola, ikawa kunatokea hitilafu kule bondeni, kwa sababu kama mimi mmoja wapo ilikuwa mtu mtumiaji maji, yani wale wa kamati ya wauza maji. Kwa hiyo ilichokuwa kinatokea kila siku asubuhi, jua likichomoza tu maji kule yanatoka. Kwa hiyo mimi kama muuzaji nilikuwa nauza, lakini mwisho wa siku kutegemea na mfumo ule kawekwa ule wa sola ikawa umefeli, maana yake yani vyombo vikawa vimeharibika. Kwa hiyo wenyewe watu wa serikali walipoamua kuja kutafiti kuonyesha vitu vilivyokufa, basi wao ngoja wavihamishe, baadaye watarudishia tena. Lakini tangu wametoka navyo ikawa hawajarudi navyo tena. Kwa watu wa halmashauri ndio walikuja kuchukua, kwa sababu wakati tunatumia hayo maji kulikuwa tunatokea changamoto, ikifeli siku moja basi wanakuja kubadilisha pampu, kwa sababu pale kumeleta pampu ya kwanza ikaonyesha pampu ile ni kubwa. Kwa hiyo ilipokuwa inazunguka pale chini kutafuta yale maji ilikuwa inachukua kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo ilikuwa inachukua kwa nguvu kubwa, baadaye inaenda kama yanaisha pale chini. Wao walipogundua basi hapa issue kubwa, ndio tutafute pampu yenye pampu ndogo ambayo itakuwa na uwezo sawa na maji jinsi yalivyo. Kwa hiyo akatuletea pampu size ndogo. Hiyo kwa mafanikio tulikuwa tunatumia kupitia, yani ikitoka asubuhi basi hayakati katikati mchana mpaka jua linazama, kwa sababu likizama jua maana yake mwanga wa jua unakuwa umeshapungua, kwa sola zifanye kazi. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tangu wamekuja kuchukua pampu mpaka leo hivi hakuna huduma yote inayopatikana kupitia kisima kile tangu 2013 mpaka leo hivi.
Kwa majina naitwa Salum Kitenge, ni diwani wa kata ya Mango Pacha Nne. Shida ya maji kwenye kata yangu ipo kwenye kijiji cha Ilala, Mkutimango na Ushirika. Ilikuwepo ndani ya kata mzima, lakini kwa bahati vijiji viwili ambavyo viko pamoja, Mango Pacha Nne na Mbagala, wameshafanikiwa kupatiwa maji kutoka na Manjele kufika Mango Pacha Nne. Kwa vile vijiji ambavyo vimebaki ni Ilala, Ushirika na Mkutimango. Kisima kweli kiliwepo, kile kisima kilichimbwa na shirika moja la Amref. Kile kisima kilikuwa kinatumia mionzi ya jua, yani sola. Sasa sola, nguvu za sola zinaenda zikapungua ukali wake. Baada ya kupungua kile kisima ikawa kimekufa. Kwa vile kinachoendelea sasa hivi ndio kama hivi leo, kuwaomba jamaa wa RUWASA kama kuna mdau ajitokeze ili wananchi hao wa Ilala waweze kupata maji kupitia kisima kile kile ambacho kilichimbwa na watu wa Amref. Tarehe 17 tumeambiwa na watu wa RUWASA kwamba watarudi kwenye kijiji cha Ilala kuja kutoa majibu ya mchanganuo kupitia bajeti kwa ajili ya kisima kile. Ninachowaambia watu wa RUWASA kwamba kama bajeti yao iko bado, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa bajeti, basi niombe wamlizie huyo mdau wa maji, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mayanga aweze kusaidia kijiji cha Ilala bila kujali kama wao ndo watu waliopo kwenye serikali na huyu ni mdau. Kikubwa kinachoombwa ni mafanikio.
Hii changamoto ambayo iliyopo kwenye kijiji cha Ilala kwenye kata ya Mango Pacha Nne. Kweli baada ya wazee kuniita mimi na kunijulisha kwamba kuna changamoto ya maji, mimi kwa bahati nzuri ni mdau wa maji pia, lakini na elimu kidogo kuhusiana na mawili matatu ya maji. Tulienda tukapima na vijana wangu walienda wakapima pale kuangalia kwamba Water level ipo kwenye mita ngapi? Na baada ya kupima waliniambia wako ipo kama kwenye mita 46. Baada hapo watu wa RUWASA ili kujiridhisha kuhusiana na kisima hicho cha Amref, nao wakaenda kupima, kweli ipo mita 46 kutokana na statement ya kwao. Sasa what is next? Kile kisima kinahitaji flushing, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ametoa gari kimkoa kina ipo hapa ambayo iko chini ya RUWASA, na kinachotakiwa ni kufanya flushing. Sasa tunakwama wapi? RUWASA wamesema kwamba hawana budget kwa sasa hivi. Sasa tunashirikiana vipi? Maana changamoto ipo mbele yetu sote. Wao kama wao waweze kutoa labda mtambo huo, mimi naweza nikachangia mafuta ili tufanye nani flushing, baada hapo tufanye nani pump test, na labda kwenye kununua pampu tunaweza tukashirikiana pamoja. Tukifanya hivyo maana yake tunawasaidia wananchi, na ndio kazi iliyopo mbele yetu. Wewe kama RUWASA kazi yako ni hiyo, kutatua changamoto. Mimi kama mdau, lakini pia kama kiongozi pia ni kutatua changamoto. Tunatambua kabisa kwamba serikali inafanya kazi sana tu. Mashine ile ambayo tumeletewa sisi mkoa ina gharama kubwa. Sasa kama imeletwa na imenunuliwa kwa gharama kubwa, basi itatue changamoto hizo, na sio kwamba tukae tuanze kupigana mipira kama pasi. Kiufupi tu niseme RUWASA wana jukumu kubwa sana. Sisi ni wawezeshaji kidogo kidogo. Leo hii ukiniambia kama una budget ya milioni 30 au 40 kwa ajili ya kufanya flushing,
Naitwa mimi Winston Pascal Ngazago, ni fundi sanifu maji kutoka RUWASA wilaya ya Mtwara. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwasikiliza wananchi walikuwa na tatizo la kero la maji kwa muda mrefu, lakini kwamba hili tatizo la maji litaisha kwa sababu wako kwenye bajeti kwenye mwaka wa fedha 2023 2024 tuna mradi mkubwa wa maji hapa ambao tutajenga matenki ya maji, tutajenga vichoteo vya maji na chanzo cha maji kiko Mkonye. Kwa hiyo tutatoa maji kule Mkonye tutaleta hapa Ilala kwa ajili ya kutekeleza tatizo la maji. Ila kwa sasa hivi kwa sababu kuna changamoto hii imetokea dharura, lakini kweli kwamba kisima kile kilikufa. Na ndio maana ile pampu ikachukuliwa ikapeleka ikarudishwa ofisini nani kule RUWASA kwa ajili ya kupelekwa sehemu zingine kwenda kufanya kazi. Jukumu la kwenda kuandaa nani gharama za kufufua huu mradi ikiwemo kufanya flushing ya kisima, kusafisha kisima na kufanya pump test kujua kwamba uwezo wa kisima kwa sawa unazalisha lita ngapi. Kwa hiyo tumelichukua tunaenda kulifanyia kazi, tunaenda kufanya makisio. Kwa hiyo tumewaahidi hapa tarehe 17 tutawaletea zile gharama za kufufua huu mradi, gharama za kufanya flushing pamoja na gharama za kufanya pump test. Kwa hiyo inategemea kwamba kuna wakati kutoka kwamba kwanza walikuwa hawako kwenye budget, unaona. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa hawako kwenye budget na kwa sababu kisima kilikuwa kimekufa na tulikuwa hatuna pesa, kwa hiyo tukabidi kwanza tuichukue hii pampu tukaipeleke sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kufunga iendelee kutoa maji kwa vijiji vingine, wakati huku tunafanya nini mchakato wa kufufua kisima. Kwa maelezo ya wananchi, na mimi kwa sababu sikuwepo, wanasema kutoka 2013. Kwa kipindi hiko maji yalionekana machache. Sasa hivi tena baada ya kufanya yani hiyo nani kufanya kuja kupima hapa ikaonekana maji tena kama yapo tena. Lakini kwa kipindi hiko maji yalionekana machache. Kwa sababu hivi visima vina tabia ya kupungua kwa maji. Na hao wenzetu Amref wa kuchimba, na sidhani kama kimeenda chini sana.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo sina la zaidi. Naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.